William Ruto kwa kile wanasema ni kushindwa kutekeleza ahadi yao kwa Wakenya. Viongozi hao wa Azimio wanasema kuwa maisha ya Wakenya yamezidi kuwa magumu zaidi, tofauti na walivyoahidi kuwa maisha yangekuwa bora kuliko enzi za Kibaki. Wakizungumza katika kaunti ya Kitui, viongozi hao wanasema kuwa nyongeza ya ushuru ndio chanzo kikuu cha maisha kuwa magumu humu nchini, wakisema kuwa ni sharti ripoti ya NADCO itekelezwe jinsi ilivyo, huku wakisuta wale waliogura miungano ama muungano huo wakiwataka kurejea debeni.
Faulu wakakubaliana kwamba ile nyungu saba itafunguliwa. Pili, wakafaulu ya kwamba mambo ya IEBC tutashirikishwa. Hawezi mpaka mimi na Ruto tukubaliana chama ni nani na wanachama ni wakina kina nani. Tatu, wakakubaliana vile kwamba kama wewe unataka kuvuka mpaka uende ngambo ile ingine, rudi kwa wananchi upigiwe kura upya. Pale ambayo hawakukubali ni mambo ya gharama ya maisha. Hiyo walikataa katakata, ati hiyo hawataki. Tukasema sasa hiyo ni deni. Mimi nikamwambia Kalonzo, kubalini hiyo ya tatu wamekubali, hiyo moja ambayo imebaki tunazidi kuwadai. Lakini hiyo tatu ambayo wamekubali tuendelee nayo. Si wengine wanasema Kalonzo amerudi mkono mtupu. Hapana. Amerudi na mkono, kikapu ilikuwa imejaa, moja peke yake nilibaki. Na hiyo ni deni yetu. Tunazidi kuwadai hiyo babu, bado tunazidi kuwadai.
Next few days bunge inaanza, and we know kwamba bunge nyinyi, kuna kijana rafiki yangu sana pale atakuja kuzungumza, Babu utaenda, Babu Owino, mjumbe wa Embakasi East. Pole kwa sababu wewe mwenyewe umepata maafa, watu wakafanyiwa maajabu, kukalipuka gas, watu wanakufa, na wale ambao bado wako mahospitali wanaumwa ni wengi. Kwa hivyo ni lazima tukubaliane kwamba njia ni hiyo tu, na hakuna kuregeza kamba kusema namna hii. Bunge ikianza next week, prioritize mambo haya.
And if they proceed to reconstitute IEBC unilaterally, hiyo IEBC haitakuwa IEBC ya Wakenya. Itakuwa a Ruto Commission which we shall not recognize as Azimio. Tuko pamoja? So hilo ndio jambo nataka niwaambie siku ya leo, and to just tell our friend William Ruto, don't cross that red line. If you do, then I'll remind you of the poem of Jonathan Kariara, Grass Will Grow. He said, Lord, if you take away my only child, then give me strength to dig his grave, for grass will grow. Asante, Mungu awabariki.
Wanasiasa na